Praise the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo nitaingia kwa neno direct, na ni vizuri kujifunza, Bwana asifiwe, katika maisha yako ya kwamba unakuwa na ka notebook, sio ka exercise book. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Si wakati ingine tunakula mandazi ya shilingi karibu 100. Kuna familia wanakula mandazi kama ya 200, ya 150 asubuhi. Na ka notebook ni kapesa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kununua ka notebook. Amen. Na si ka notebook ka kuandika tu, lakini ukikaa chini unajikumbusha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You remind yourself of the very, very things that you have learned from the presence of God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nitaendelesha ujumbe wenye ambao nimezungumza juu ya tangia mwezi huu uanze. Rising above the evil limitations of serving God. Rising above the evil limitations of serving God. Bwana Yesu asifiwe. Na nilisema ya kwamba Bwana hajaumba mwanadamu kwa ajili ya jambo lingine. Praise the Lord. Mwanadamu aliumbwa kwa ajili ya kutumika. Praise the Lord. Hallelujah. And that's the reason the Bible says in the book of Ephesians that everything that you do, do it as if you are doing it for the Lord. Bwana Yesu asifiwe. It means wakati wowote ukifanya kitu, hata ile biashara umeanzisha mwenyewe, maandiko yanasema fanya kana kwamba unafanyia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Si kuna watu wasiopenda hata wasiojipenda wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema penda jirani yako, amini, penda jirani yako kama vile unavyojipenda. Kwa hivyo watu wanapaswa kuwa wanajipenda. Na kujipenda ni kusema ya kwamba unaweza kushawa, unaweza kuoga. Bwana asifiwe. Kujipenda ni kusema unaweza kusugua mdomo. Kujipenda ni kusema kiatu hilo unavaa unaweza ukaiosha. Praise the Lord. Hallelujah. Hata vile nasema hivyo, ziko tu viatu tu wanaume wengine hatujuangi maji. Tunapanguziwangwa kwa nyasi. Praise the Lord. Ni watu wasiojipenda na tu socks wenye ambapo. Hallelujah. Kwa hivyo kila kitu unaifanya, fanya kana kwamba unafanyia nani? Mungu. When you dress, dress ukiwa unajua ya kwamba ni kwa ajili ya Bwana. Amen. Praise the Lord. Wale wanatumika nyumbani mwa Mungu wanaweza kupungukiwa na upate mtu mwingine anatumikia bosi yake hapa nje, pengine ni Muhindi, pengine ni mtu pagan. Bwana asifiwe. Na anafanya kazi vizuri mpaka yule mtu anasema, mimi ninaonanga hii mtu ameokoka. Bwana asifiwe. Na matendo yetu ya wokovu inapimwa na watu wa nje. So tuliumbwa kwa ajili ya kutumikia Bwana. Praise the Lord. We were created to serve God. And that's the reason the first assignment Adam received, it was to do, hallelujah, to take care of the Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. The first assignment alipokea. Hallelujah. Ashughulikie hilo shamba la Edeni. Na siku ile alifanya makosa huko akatolewa. So we were created to do what? To serve God. But along the way, wakati tunasema tunataka, tunatamani kumtumikia Bwana, along the way, hapo ndio shetani anaingilia. Watu wengine mlishikwa na shetani, aliangusha mipango ya wewe kutumikia Bwana ukiwa na umri mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Aswa mtu yoyote uliguzwa na mwanaume ukiwa uko underage. Bwana asifiwe. Hapo ndio ilianzia ya kwamba shetani alianza mission ya kukutoa usitumikie Mungu. Mwana mtu yoyote mwenye ameguza mdada akiwa na unajua ya kwamba uliguza mtu na huyu si bibi yako, hapo ndio ilianzia.
Shetani alianza mission. Mtu yoyote ulianza kukunywa pombe, hasa kama ulikunywa high school hata primary, mission ya shetani ilianzia hapo. Mtu yoyote ulitafuta mbinu ya kudanganya mtu na ukaenda na pesa yake. Na saa hizo ukimuona unainama mahali kama ni chini, ha? Ukimuona unaweka simu kwa masikio na si simu unapiga. Sasa hiyo ilianzia, hiyo mission ilianzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. The mission to do what? The devil, the mission of our devil ilianzia wapi? Hapo. Praise the Lord. Mtu yoyote alijipata ya kwamba ulijua kabisa ile vitu ambayo uko nayo ilipaswa kuwa ya ndugu yako na wewe ukaenda nayo. Mission ya shetani ilianzia hapo. Akuondoa usitumikie nani? Usitumikie Mungu. Mtu yoyote alijipata katika masturbation, ni shetani alianza mission ndio akublock usitumikie nani? Usitumikie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we were created to serve the Lord. Na sasa along the way kuna vizuizi vinaanza kutokea. There is a lot of stumbling blocks. Zinaanza kuinuka. Unapata ukiamka asubuhi hauwezi kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimeombea watu wengi, watu wengi kwa vitanda vya uchungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Mtu wakati mguu haiwezi kutingika, inabebwa, inawekwa hapa. Haleluya. Alafu anasema nasikia ni kama hata hii irudishwe pande hii, inabebwa, inasogeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu penye amelala hawezi kutoka hapo, na ni mzima, unaona kabisa ni mtu ako huru, hawezi kujisongesha pande ya juu. Unasikia anasema mnisogeze juu kidogo, anainuliwa, anasongeshwa. Watu wote nimeombea wakiwa kwa hiyo hali, waliniambia wanataka kutumikia Mungu. Hiyo ndio waliniambia. Sasa inaonekana ya kwamba people discover the purpose of God when it is too late. Lakini ukiangalia hiyo mambo ni wakati ule shetani alipata nafasi ya kukushika. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anahakikisha amekushika, ana block njia yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ukisikia ya kwamba tunahubiri neno si kitu kingine, ndio uweze kuinuka juu ya kila kitu chochote kinaweza kikakuzuia. Bwana Yesu asifiwe, kutumikia Bwana. Na kwa hivyo mission za shetani, watu wengi wanasikia wanasema, mimi vile niko hapa, Bwana akiniamsha hapa nitamtumikia na nguvu zangu zote na mwili wangu wote, lakini mwili imekuliwa. Bwana asifiwe. Nguvu imekwisha. Praise the Lord. Kuna mwingine tulikaa na yeye akaniambia ilikuwa karibu almost 1 hour to 1 hour to 1 hour 30 minutes. Na mpaka daktari wakakuja wakaniambia hii mtu anajua hata watu wake wakikuja hapa anasema hataki kuona watu, waende sasa. Wakaniuliza alikuwa anakuambia, nikawaambia ameniambia vile anataka kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Wakaniambia anataka nikawaambia hivyo kabisa, anataka kutumikia Mungu. Praise the Lord. Na wakati nilikuwa ninasikiliza hiyo maneno ambaye mtu huyu anasema, Bwana asifiwe, akaniambia hivi, aliniambia mtu wa Mungu, mimi nimeona pombe haina faida. Nikamwambia kabisa. Akaniambia nimeona hizi raha zote hazina faida. Nikamwambia kabisa. Akaniambia nimeona hata mambo ya wanawake haina faida. Nikamwambia kabisa. Akaniambia kile nimebakisha ni kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa maombi mengi tunaomba, ukitoka hapo unaambiwa after 1 week alienda. Sasa ulimuongoza ombi la toba kumjua Kristo, lakini akifika kumjua Kristo unasikia baada ya wiki 2, baada ya wiki 3 alienda. Na tunaenda tunasimama hapo tunasema Bwana alipeana na amechukua. Bwana asifiwe. Hiyo ni Bwana kuchukua.
Ni mahali shetani alikuwa hijack ukashindwa kutumikia Bwana. Praise the Lord. Hallelujah. Hata nikiona wazee wameingia kanisani, mimi nasema Mungu awashikilie na muanze kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Maana nguvu nyingi zimepotelea wapi? Kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mzee anaamka asubuhi, anavaa tai, anafunga tai vizuri, suti. Praise the Lord. Anasema nimeenda kuona kashamba kangu mahali na ameenda kwa mtu. Praise the Lord. Anakaa huko. Alafu anasema wacha nirejee. Mnafikiria alikuwa kwa shamba na hakuwa kwa shamba, alikuwa kwa mtu. Hiyo mambo yote ni shetani anahijack watu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unasikia mdada anasema mimi nimeona niende nitembelee wazazi kama one week, lakini one week alikuwa na ex. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Ako nyumbani na ex. Kwa sababu ex waliweka agano. Walikata hapa na hapa, wakasema tuwezi kuachana. Praise the Lord. Haleluya. Wale mliingia kwa agano kama hilo, Bwana Yesu asifiwe. Kwani hakuna watu hapa waliingia kwa agano? Hata wengine walikuwa wanafunga kanyasi. Ati tumefunga hii kanyasi, sasa hatuwezi kuachana. Tuende na tusiangalie nyuma. Wote mnatembea na mnapoteana. Alafu wiki hiyo unasikia John alikuwa na fulani. Unaona uende ufungue kanyasi. Ukirudi hapo unapata tulifyekwa. Bwana asifiwe. Sasa utasumbukana sumbukana tauni hii mpaka unarudi kuona John. Bwana asifiwe. Haleluya. Badala ya kutumikia Mungu unapata shetani anaendelea kudivert nini? Njia yako. Sasa kuna vizuizi hivyo vyenye ambavyo shetani ameweka. Bwana asifiwe. Watu wasigundue makusudi ya muumba wao. Praise the Lord. Haleluya. Kwa sababu Biblia inasema walio ndani ya Kristo wote ni kulala wanalala. Kulala ni kusema unaenda ukijua unaenda. Kina Peter wote walisema wakati umefika nataka kurejea. Bwana asifiwe. Hiyo si kifo. Kwa Biblia hiyo si kifo. Inaitwa kulala. Bwana asifiwe. Haleluya. Kina Jacobo, kina Ibrahimu walikuwa wanaitana mpaka wanaita watoto wao. Wanawaambia sasa nataka niwabariki, niwaambie vile mbele kutakuwa. Praise the Lord. Hiyo si kukufa, hii inaitwa kulala. Watu wengi hawajalala kwa sababu shetani alihijack nini? Sasa ndio posa ninawafunza siku ya leo kuinuka juu ya vizuizi vyovyote. Haleluya, vya kukushika usitumikie Bwana. Amen. Na nilitaja vizuizi hapo nyuma kule, nimetaja vizuizi wa kadha na wakadha. Sasa nataka kutaja kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Rising above the evil limitation of serving God. Hiyo itakuwa ni number 4. Kwa hivyo kuna zingine nishawahi kuongea, nimeongea nyuma hapo. Undecided mind. You must rise above undecided mindset of whom to entrust your soul and your life. Bwana Yesu asifiwe. You must rise above undecided mind of whom to entrust. Hallelujah. To entrust, Bwana Yesu asifiwe, for your soul and your life. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wameshindwa kuinuka juu ya nani anapaswa kuaminiwa roho yako. Ndio naona watu wengi wanaaminia roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Watu, praise the Lord. Unasikia mtu anasema fulani ndiye ako na roho yangu. Amen. Hata wale watoto wakianza mapenzi, watoto wadogo na wasikianga wanasema ya kwamba you have taken my heart, my soul. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni kukosa kuelewa. Ukielewa Biblia huwezi kuongea hivyo.
Praise the Lord. Maandiko yanasema ogopeni yule anayeua nafsi, praise the Lord, roho na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ukisikia tuogope huyu anayefanya hiyo mambo mangapi? Matatu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema yeye tu ndiye anaweza kukaa na roho yako ni kuwe salama. Bwana Yesu asifiwe. Kukaa na roho yako ni kusema you become lesser. Bwana asifiwe. And to become lesser, it means you become a worshipper of that one who is able, praise the Lord, to hold your soul, to keep your soul. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mahali watu wanakuwa na shida na kutatizika. Watu wengi wako undecided, praise the Lord. Na nikiingia kanisani, wanaweza kuniambia ya kwamba nitoe kitu. Sasa unaona hiyo ni tayari umeanza kuingia line nyingi. Praise the Lord. Na nikiingia kanisani wanaweza kuniambia ni wache ile mipango ya kando. Sasa hiyo maswali yote yanakuja kwa ajili ya nini? Undecided mind, undecided heart. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tukiingia hapo, tukishaingia katika, once we enter in such dilemma, Bwana Yesu asifiwe, what it will come out ni ya kwamba inabidi tuabudu mara ngapi? Praise the Lord. Mshawahi kusikia mtu anasema mimi mnaniona, mimi ni Mluhya halisi. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anaanza kujiweka hivyo kifua, praise the Lord, ni kusema kuna kitu ya kifamilia, Bwana Yesu asifiwe, anajaribu kutaka kuipea nguvu. Praise the Lord. Hallelujah. Watu wa kutoka kule mlimani, wakati mwingine unasikia wanasema kitu ambaye wanasema okay, wacha tuache hiyo. Bwana asifiwe. Wanasemanga, unapata mtu anasema ya kwamba hii ni mwanaume, hii ni mfalme. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu anaenda hivyo, karibuni utasikia kuna vitu ambaye ameanza kuempower ya kifamilia. Praise the Lord. Hallelujah. Na kwa hivyo ukishasikia mambo kama hayo, hii ni ishara ya kusema Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mtu anaweza ingia kanisani, haleluya, lakini hawezi kukaa mbali na mambo ya kitamaduni. Praise the Lord. Haleluya. Hapa tuko na wazee wenye ambao mnajua ya kwamba kwa kawaida kifamilia na ni jamii nyingi, Bwana asifiwe, zilikuwa hazipeani wasichana bila kuwabariki na pombe. Mnajua hivyo? Familia zizo ziko hapa. Jamii. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ikifika wakati wa kupeana msichana, wazee wanashika, wanaanza kubariki watoto na nini? Na pombe. Praise the Lord. Haleluya. Sasa mara nyingi tunaanzaga kujiuliza, je, nikiokoka wanaweza kuniambia nisifanye hivyo? Praise the Lord. Haleluya. Hapo ni kusema tayari utapokea, utachukua njia ingi, mkondo ingine. Praise the Lord. Wacha tuangalie kwa Biblia tuone watu wenye ambao walitembea safari ambayo inaonekana kuwa walitaka Mungu lakini pia wakashindwa. Watafanyaje ile mambo mengine? Bwana Yesu asifiwe. Second Kings, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, tutaangalia mstari ule wa Wafalme wa Pili 15. Wafalme wa Pili 15 tutaenda mpaka 23. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Kuinuka juu ya hizi vizuizi nakwambia ni kuna kibarua. Lazima mupende Bwana. Praise the Lord. Otherwise utakuwa mtu wa kupeana historia. Mimi nataka kuambia ya kwamba kuna kanisa iko Kenya hii sijui, ninazielewa zote. Hakuna mchungaji sijawahi kumsikiliza, nimewasikiliza na nimeona ya kwamba wacha niabudu nyumbani. Praise the Lord. Na unafikiria unasema maneno hiyo kwa hekima, lakini si kwa hekima, ni shaitani anajua tumemnasa. Bwana asifiwe. Alafu baadaye utashughulikiwa. Praise the Lord. Hallelujah. Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 17 verse 15 to that I mean to 22. Wafalme wa gapi? Wa pili. Wafalme iko karibu na after first second Samuel unaingia katika vitabu hizo za wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 17 tutasoma kutoka mstari ule wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika hapo. Ninataka twende hapo pole pole, alafu tusikie vile Biblia inasema. Amen. Tuko pamoja. Nauliza, tuko pamoja? Maandiko nasema hivi. Maandiko nasema, they rejected his decrees and the covenant he had made with their fathers and the warnings he had gave them. They followed worthless idols and themselves become worthless. They imitated the nations around them, although the Lord had ordered them, do not do as they do. And they did the things the Lord had forbidden them to do. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawa ni watu wenye ambao ni watu wa Israeli. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati ulifika ikawa Bwana amewaambia ya kwamba msiende kwa njia kama, msifate njia yoyote siyostahili. Praise the Lord. Na kuna baadhi ya vitu Bwana alisema. Amen. Wasiabudu miungu mingine, wasiabudu kama hawa watu wengine vile wanaabudu. Praise the Lord. Na Bwana akasema ya kwamba msifate vile wanafanya. Amen. Pengine tukiangalia maandiko yanasema ya kwamba Bwana wakati alikutana na Ibrahimu aliweka agano. Bwana asifiwe. Na hii agano ilikuwa ni ya kwamba watoto yake waweze kumcha Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo hawakuendelea kufanya hivyo. Walianza kustruggle na mambo ya dunia hii. Amen. Na kitu iliyopo ni ya kwamba kila mtu yoyote, Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeingia kanisani na unasema mimi nimekubali kuokoka, nitafuata Kristo. Praise the Lord. Lazima uweze kuangalia mambo yale yanatokana na watu wamekuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Haswa kama sisi wazee tukisema tumeokoka, mnajua watu wengi wanatuchukua kama kichwa inaharibika. Haswa wale marafiki zetu. Kwa sababu sasa masaa kama hii masaa sasa si ni saa 3. Haleluya. Wazee wengi wako na marafiki wanajua kuchambua gazeti, newspaper, Taifa Leo. Praise the Lord. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio masaa ya wazee kutoka nje, maana si siku ya kazi na kakinyasa. Praise the Lord. Haleluya. Hata wengine wanatokea na kavest. Praise the Lord. Na tusando. Wanaenda mahali kuna kabenchi wanakaa. Wale wa kuchambua gazeti wanaanza kusoma wakichambua.
Praise the Lord. Hallelujah. Na wazee wengine kwa sababu hawawezi kusoma, wanaangalia tu picha. Vile wanaelezewa wao wanakofahamu na picha. Wanasema sasa ndio huyu hapa. Sasa ukitoka kwa hiyo line, Bwana asifiwe, uingie kanisani, utafutwe masaa kama hii, upatikane. Haleluya, upatikani, alafu mkutane masengine ya jioni. Waambie hata niliamua kwenda kanisa. Nakuuliza ndeke ni ugoroki. Bwana asifiwe. Sasa unaanza kuona wanakuanza kukupeleka. Sasa hiyo ni kusema utaanza kusikia kama unataka kulani. Bwana asifiwe. Unakataa, ndio umependa kukaa kanisani, lakini unasikia okay na hawa. Bwana asifiwe. Mimi wakati niliokoka, praise the Lord, niliingiliwa na mandugu mpaka nikawa nina hata mwingine aliniambia, ninajua huwezi kutoka hapo penye huko. Sasa mwanamke amekuwekelea miguu. Nikamwambia ameniwekelea miguu kweli. Hata akaongea vibaya, akasema na hiyo miguu ya huyu mwanamke vile ni mnono. Sasa huwezi hata kujipendua. Nikamwambia hata siwezi. Hata ndio nasikia sauti itoki. I had to accept to be a foolish person for me to secure my future. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hebu uliza mtu, kuna watu wako around you. Licha na kuwa umekuja kanisa na unapenda Bwana, wanakuambia sasa unaanza kuharibika kichwa. Praise the Lord. Eh? Unasikia watu wanauliza mtu, sasa nilikuona jana ukiwa umevaa nguo hivyo. Hiyo ndio hivyo mnaanza kuharibika kichwa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Kijana mwingine aliniuliza, tulikuwa tukigrow, tulikuwa tumejuana, tumefanya na yeye kazi. Bwana asifiwe. Alafu akaniuliza swali simple. Akaniuliza, mtu akiokoka huo anatembeanga na huyu Kristo? Nikamwambia ndiyo kabisa. Akaniambia kwa huo wakati mwingine unaonanga Kristo anavaa nguo gani? Nikitaka kujibu ndio nikasikia Bwana ananiambia usijibu maswali ambayo hayakuhusu. Bwana asifiwe. That is mockery, don't answer. And I did not answer. Praise the Lord. Baada ya masiku zingine huyu mtu nataka kuambia alikufa na ajali sehemu zingine. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa ni lazima uweze kuelewa ya kwamba hata vijana hawa, praise the Lord, wana zingine hata wanajificha wakija kanisa. Praise the Lord. Ha? Wamama wengine unasikia wanakutana na mtu wanaenda kanisani na wanamwambia ati ninataka kufika tu hapa center niangalie mboga, na ni kanisa anakuja. Praise the Lord. Ni kwa sababu kuna tabia, kuna mienendo ambayo huyu rafiki, marafiki hawa wako nayo. Lakini unasikia ya kwamba nikiwaambia ninaenda kanisani, hiyo kitu haikai fair. Sasa inabidi uweze kukaa na wao karibu, na the more unaendelea kukaa na wao, maandiko nasema utafanya nini? Maandiko nasema the more Lut alikaa karibu na Sodoma na Gomora, Bwana asifiwe, the more moyo wake uliharibika, uliteseka, na dakika ya mwisho mzee yule Ruth, Bwana asifiwe, kizazi kyake, the next generation haikukuwa mzuri. Ni yeye alizaa na watoto wasichana yake wawili. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu akawaonya, akawaambia mumekataa. Aliwaambia msifanye hivyo, lakini wakakataa. Wakaanza kuiga tabia za mataifa, na wakati waliiga tabia za mataifa, wakaendelea kufanya vile wanataka. Praise the Lord. Amen. Na wakafanya vile Bwana alikuwa amewakataza. Haleluya. Okay, wacha tusikie vile maandiko yanasema. Tuone vile walifanya. Praise the Lord. Verse 16. Maandiko yanasema, they forsook all the commands of the Lord their God and made for themselves two idols cast in the shape of calves and an Asherah pole.
They bowed down to all the children that you don't tell them truth. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna watu unawapata wanashika biashara vizuri. Hata ukimuuliza, unaona sehemu hii ya Eldoret, nikitaka kufungua duka ya malimali inaweza ikashika, anakupa a very good strategic, praise the Lord, how to succeed. Ukiuliza, kuna watu ukiwauliza, nikitaka plot yenye ambayo iko very a prime plot, praise the Lord, naweza kupata, unasikia akikwambia utapata mara moja. Hiyo network iko juu. Praise the Lord. Akiambiwa tumeona msichana yako akiwa na mtu fulani, anasema mumuache. Si ni malaya tu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Unasikia pande hiyo? Haleluya. Kwa sababu ya hizi vitu zimeshika moyo wake, angalie the next generation. In fact, wazee wote mnapaswa kujua that we have been given a mandate to prepare the next generation. So do your part. Wacha watoto wakiharibika, Mungu asikuulize. Bwana asifiwe. Haleluya. Yule mzee anaitwa Jacobo alizaa mtoto mmoja ambaye mtoto alikuwa na mtoto mmoja anaitwa Ruben, first born. Na Ruben alifanya vituko mpaka akaenda kwa mama yake. Bwana asifiwe. Na Jacobo kwa sababu alikuwa amefunza watoto wake njia ya Bwana, praise the Lord. Siku ile mzee anaitwa Moses, Bwana asifiwe, amekuja, alisema hata Ruben aishi na nini, praise the Lord. Lakini bado Ruben haonekani kama ni first born. Ni Juda ndiye anaonekana. Na mtu mwingine anaitwa Joseph. Na wengine wanaitwa kina nani? Levi. Levi ndiye anaonekana. Bwana asifiwe. Sasa hiyo familia yote, watoto wangapi? Watatu ndio wameonekana. Na mwingine ambaye anaonekana ni Asha. Bwana asifiwe. Wakati mwingine Israeli walikuwa waelewi nyakati na nini, Asha ndiye alianza kufanya nini? Kuelezea nyakati. Praise the Lord. Hallelujah. So do your part. Bwana Yesu asifiwe. We have been called to do what? To prepare the next generation. Prepare them for the evil that will come and the good that they can enjoy. Bwana Yesu asifiwe. If they fall in evil, you have done your part. Mungu akuulizi. Bwana asifiwe. Sasa kusacrifice watoto ni wakati tunaona ya kwamba kanisa kama hili, tunaambia watoto ya kwamba ni vizuri ukuwe na boyfriend na kama anakusumbua kuwa na mwingine. Praise the Lord. Hiyo tumeanza kusacrifice. Kwa sababu tunawasacrifice kwa miungu gani? Miungu ya immorality. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwaambia ukweli ni kusema tunakataa wasiingie hiyo line. Na sasa kitu gani tuna prepare? We are preparing for the good families. Ya kwamba mtoto atasimama hapa tuambie nimeona na fulani na mimi niko tayari. Fulani tukimuuliza anasema niko tayari. Tunaita mzee. Tunamuuliza unasema nini juu ya hii mambo? Anasema sasa ninaona mtoto yangu amekuwa mkubwa, nimesomesha na penye amefika kama sasa ni uamuzi amefanya. Ninashukuru Bwana. Sasa unashikwa mkono, unapeanwa kwa familia nyingine. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sacrifice zimefanywa hata na watu wengine tuko hapa. Hata wazazi wengine ndio they are the most great hindrance to their children to seek God. Praise the Lord. Unatusi mtoto mpaka unamwambia hiyo kanisa nitakuja kukaa kukutana na huyu pastor tuone yeye ni nani. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory to God. Haya, kitu gani kingine wakafanya? Maandiko yanasema wakafanya, wakajiuza katika divination. Divination ni ile ambayo unapata watu wanatakanga watu waombewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu anapata anasema nataka mtu wa muombezi. Wamama wengi mara nyingi weekdays unawapata wanazunguka kutafuta waombezi. Sijui kama wa hapa mnafanya hivyo. Praise the Lord. Ati unajua kuna mama mwingine anaona hako hapa ni vizuri umuone. Praise the Lord. Unasikia ameenda huko. Oh, unasikia watu wengine wamejiuza katika nini? Katika Uchawi. Uchawi ni kusema unakaa hivyo naona kazi haiwezi kuendelea bila kufanya kitu. Praise the Lord. Hallelujah. Zamani nilikuwa nakutana na ndugu mwingine. Naona anachuka ka chewing gum. Mimi nikijiuliza, hii mtu achoki kuchu. Ndio siku nyingine Bwana akanifunulia yule mtu anachu ile kakitu nika kismati. Ndio nikamuuliza, yani ni kismati sasa hata ukikuja mbele zangu kismati inatoka wapi? Akaniambia, Apostle, hii kitu nimechuu kwa siku nyingi na mti ingine iko kwa wallet. Anachuu pande hii na mti uko wapi? Kwa wallet. Hata siku ingine nishawahi, Bwana aliniambia ati kuna watu wako na vipochi ziko na tunyasi twa bahati. Sasa naona hiyo ni uchawi. Bwana asifiwe. Haleluya. Uliza mtu uko na kakitu kokote ka bahati. Hiyo ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na ndio uchawi umeingia kanisani. Sasa mnasikia kuna vifagio na chumvi na stika ya mtu kama mimi. Kama unataka stika yangu, situkupe posta mzima. Ndio uende na baraka kubwa. Praise the Lord. Haleluya. Sasa kitu gani kingine? Haya, sikia vile maandiko yanasema. Maandiko yanasema mstari ule wa 18, kwa sababu sasa niko karibu kumaliza. Mstari wa 18 maandiko yanasema at therefore the Lord was very angry with Israel and removed them out of his sight. None was left but the tribe of Judah only. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mungu wakati aliona Waisraeli wamefanya hivyo akawaondoa. Bwana asifiwe. Katika nyuani mwake akawaondoa katika mbele zake. Na wakati aliwaondoa, Juda ndiye alibaki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wakati Juda alibaki, maandiko yanasema mstari wa 19, Judah also did not keep the commandments of the Lord, their God, but walked in the customs which Israel had did what? Which Israel had did what? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnasikia hii mambo? Ha? Hii ni watu Mungu anataka watumike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo yenye ambayo wako na undecided mind. Wanaona, je, tuache kweli hii mambo yetu? Praise the Lord. Wanaona waendelee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wakati niliuliza mtu mmoja, aliniambia anapenda Mungu sana na kwa hivyo ameamua kuokoka. Na nikamuuliza kwa sababu Bwana aliniambia yuko na wanawake wawili na ameanzana na watatu. Nikamuuliza, kwa hii wanawake wote ni mgani unapenda? Akaniambia nawapenda wote. Nikamuuliza, kwa hivyo kwa hii wanawake watatu na Bwana ni nani unapenda? Alikaa kama 5 minutes. Hii inaitwa undecided. Nikamuuliza, uongei? Akaniambia ni vile nafikiria na ninajaribu kuangalia line unaelekea. Nikamwambia, unaona naelekea wapi? Unakaa kuniambia niwache mmoja au wawili au niwache wote? Nikamwambia wachana na wao wote. Kwa ajili ya Kristo wachana na wao wote, kwa sababu hii si ndoa. Bwana asifiwe. Aliniambia nitaenda nifikirie. Praise the Lord. Tujawahi kuonana hadi wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaitwa undecided mind. Praise the Lord. Amen. Kuna mtu mwingine nilipoteza mshirika mwingine aliniambia Apostle, Mungu ni mwema. Nikamwambia ehe. Mimi nilikuja kama ushuhuda. Nikamwambia ehe. Akaniambia sasa, hey, Mungu anatendanga mambo ya ajabu. Sasa raundi hii nimesema tangu niingie kanisa hii Mungu amenikumbuka, nitaenda na apostle wangu nyumbani. Nikasema ehe. Kusikiliza, akaniambia makumbusho ya shosho Kuku yake pande hii nyingine. Akaniambia imekuja na hata tushaitishwa ng'ombe na nini. Ndio nikamuuliza hizi ng'ombe zinachinjiwa wapi? Akanielezea. Nikamuuliza, ushawahi kusikia nikizungumza juu ya mambo vile Bwana anasema juu ya makumbusho? Nikaona ameanza kugeuka. Sura ikaanza kugeuka, nafikiri vile alienda akakumbuka hiyo mahubiri. Okay. Hatukuendelea kupatana sana. Praise the Lord. Inaitwa undecided mind. Licha na kuwa unamtaka Bwana, Bwana Yesu asifiwe, lakini hutaki kuachia kitu inaitwa custom. Custom is traditional. That's what Jesus said. Why do you destroy the word of God by your traditions? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Sasa maandiko nasema hapo, wacha nisome hapo chini alafu tusikie. Maandiko nasema na hakutembea, praise the Lord. Aliendelea katika mambo ya utamaduni. Bwana Yesu asifiwe. So ukiangalia hiyo maandiko tumesoma. Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko hiyo tumesoma inatuonyesha ya kwamba watu wengi wanaweza wakazuiliwa, praise the Lord, wasitumikie Bwana kwa sababu ya mambo yenye ambayo yanatokana na moyo, the state of their heart, a heart that is not ready to choose whom to trust. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na ndio posa Biblia inasema mstari huo nitasoma mstari huo unaofuata. Maandiko yanasema ya kwamba mstari wa ngapi? 20. And the Lord rejected all the descendants of Israel and afflicted them and gave them into the hands of spoilers until he had cast them out of his sight. Hallelujah. Mstari unaofuata, when he had turned Israel from the house of David, they made Jeroboam the son of Nebat king. And the Bible says, and Jeroboam drove Israel from following the Lord and made them commit great sin. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible says, verse 22, the people of Israel walked in all the sins which Jeroboam did. They did not depart from them until the Lord removed Israel out of his sight, as he spoken by all his servants the prophets. So Israel was exiled from their own land to Syria until this day. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mumeona hiyo maneno? Turuke 33. Turuke 33. 33 maandiko nasema hivi. Twende mpaka mstari ule wa 33. Maandiko yanasema, so they feared the Lord but also served their own gods. Bwana Yesu asifiwe. After the manner of the nations from among whom they had been carried away. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mshawahi kuona mtu yule mwenye ambaye anaingia kanisani licha na kuwa anaogopa Mungu. Amen. Lakini pia anahakikisha kuwa ya kwamba anafika mahali kuna wachawi. Praise the Lord. Haleluya. So hii watu licha na kuwa wanapenda Mungu lakini wako undecided. Maandiko yanasema they fear the Lord. Hallelujah. But also they serve their gods. Amen. Hii inaitwa the power of undecided mind. Praise the Lord. That pushes you to do things. Hallelujah. When you think that the devil is happy with you, he's not happy. When you think God is happy with you, he's not happy. Praise the Lord. Sasa ukipatikana kwa wachawi, wanakwambia ya kwamba yule mtu analeta shida kubwa ni pastor wako. Ukiwachana na yeye utafanikiwa. Ukirudi kanisani unasikia unaambiwa Ile kwenda kwa uchawi ndio imekuletea shida. Sasa unabaki kama unakaa kama uko katikati. Praise the Lord. Na inatokana na undecided. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wangapi mnasema mimi nitaaminia Bwana roho yangu, siwezi kung'ang'ana na hiyo mambo? I pray that may the Lord give you that grace and the power and the ability, Bwana asifiwe, to make a right choice. Bwana Yesu asifiwe. I want to tell you the choice that we have made to seek God and to serve him. Bwana asifiwe. Na tuseme ya kwamba wacha nyumbani niambiwe kichwa inaharibika. Praise the Lord. Na kila mtu yoyote ambaye umeokoka, ukarudi mkakutana na watu wa kwenu wenye wajaokoka. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Na wanakuangalia wanasema, hey, sasa tunashukuru Mungu wewe uliokoka, sasa ni sisi tuko nyuma. Hiyo wokovu wako unakosa nguvu. Mtu yoyote aliokoka na akakutana na watu wa kwao, ukasema kwanza simu ipigwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mzee anauliza, baba, nauliza ulianza kuingia kanisa za wale wazimu, sasa ujue wokovu wako umeanza kuleta impact katika hiyo familia. Hapa kuna watu mmetoka kabisa, background ni dini, unajua vile hiyo dini inakaa. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa hiyo uzito wa hiyo dini nakwambia imeshikilia mpaka unasikia eh? Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hata wakati mimi tulianza safari ya Mungu, nakwambia tuliulizwa na hii Mungu mnaabudu akuwe wa kweli. Sasa unaona wanaangalia, wanaona unakaa kama unaelewa sana vitu na wewe ni mtoto ya juzi. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka kama wewe ni mzee, wakati unasikia ya kwamba nyumbani kuna family gathering, na unajua ya kwamba hii gathering ni ya watu kulipishana mbuzi. Bwana asifiwe. Mnajua mambo ya kulipishana mbuzi? Wakati mtu mdogo amekosea mtu mkubwa. Praise the Lord. Unasikia akuje na mbuzi mbili. Moja ni lazima ichinjwe, ingine. Bwana asifiwe. Sasa nakwambia ukisikia ni wakati wa kulipishana mbuzi, na upate ya kwamba ndugu yako mdogo anaomba msamaha ndugu mwingine mkubwa, na ni mbuzi zinachinjwa. Kama umeokoka utaanza kujua hii mbuzi tukiikula hapa tutakuwa, shetani anatafuta mbinu ya mkosane kwa sana sana, muwe mnamwaga damu kwa hiyo boma. Na mkianza kukosana, unasikia watu wanapanga Desemba, unajua fulani anapaswa akuje na kondoo. Unasikia watu wanatafuta mbuzi Desemba. So mbuzi nyingi zinachinjwa Desemba, ziko na maana. Lakini ukisikia ya kwamba watu walikosana na mpatane nyumbani, ujipate unasema ya kwamba mimi ninaamini kwa msamaha wenye ambao ikiwa my brother ataona ya kwamba anunulie ndugu yake shati ni vizuri, lakini tuamini ya kwamba my brother umekosewa na wewe umekosa, omba msamaha tukisikia. Alafu ajielezane. Alafu ndugu usikie anasema mimi ningepewa, ninaona kama mbuzi. Ama unasikia mzee anasema lazima mbuzi ichinjwe. Bwana asifiwe. Alafu ukatane na hiyo mambo. Ukiondoka nyumbani unasikia wanasema mumchunguze. Praise the Lord. Hiyo ni kusema wokovu wako umeanza ku affect familia, ndio yaanze kuondoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa mahali msichana anapeanwa, alafu unaambiwa sasa tunajua wewe umeokoka. Kuweka pombe kwa mdomo na kubariki hawa. Kwanza kama wale wewe ni firstborn, unaambiwa mama hayuko, mzee hayuko, ni wewe. Unaona na ni wewe. Na unasikia wazee wanasema sasa uchukua hii pombe, tunajua kuliko unaona aje kuweka kwa mdomo si kukunywa. Hata ile unasugua mdomo kweli unamezanga, unawaambia simezi. Sasa unaona wamekushika. Praise the Lord. Unaweka pombe, unaanza kusema unawabariki. Shetani anasema woye, hawa ni wangu. Praise the Lord. Undecided mind. Na wengine wanaambiwa hata usiweke kwa mdomo, chukua tu wapake na mkono. Nakwambia una anoint watu na pombe. Na tukikuja kanisani, Mungu wangu, Tunaona mtu mwenye ambaye ameokoka, lakini mtu mwenye ambaye ako undecided. Simama kwa miguu yako. Praise the Lord. Hallelujah. Mimi naomba ya kwamba siku ya leo tukiondoka hapa, Bwana Yesu asifiwe. Nothing will hold us to serve the Lord. I pray, that is my prayer for you. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba hakuna kitu itatuzuia. Hakuna kitu itafanya nini? Itatuzuia. Wapendwa, kutumikia Mungu ni kusecure our future. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio tulifanya nini? Tuliumbiwa. Praise the Lord. Hiyo ndio tuliumbiwa katika jina la Yesu. Wacha niwafanye maombi mafupi kwa ajili ya hiyo neno. Aha. Wacha nifanye maombi mafupi. Na ninaomba nafsi za watu zianze kubadilishwa katika jina la Yesu. Praise the Lord. Hallelujah. Tulienda mahali mtu mmoja akaniambia, Apostle, ningerudi na nyinyi town, lakini unaona mahali pale waliweka kaburi. So naona kuna pande moja iliwachwa ikiwa hivi. Nikamwambia, akaniambia na ni kama huoni vizuri, angalia. Nikamwambia ninaona. Akaniambia so naona ikienda hivi inakaa kuna vile. Akaniambia hapo kuna watu wa familia tunapaswa kujaza. Nikamwambia ndugu, na sasa na hii town maombi yote umetuongoza town, bado kuna kitu unataka kufanya usiku? Akaniambia hiyo ni mambo ya familia, si lazima tutimize ya familia, alafu ya Kristo tutakuja kutimiza. Praise the Lord. Mtu mwingine nilienda nikapata nyumba ile alinikaribisha na ameongoza maombi hapa kweli moto. Bwana asifiwe. Wakati niliingia kanisa nikamuuliza na hii mishumaa picha, akaniambia hii sasa ndio dini ya mama. Niliona pia hapa tukue na kaibada hako. Ameitengenezea meza vizuri. Undecided people. Praise the Lord. Wacha niombe. Baba wa mbinguni, ninaomba ya kwamba neno lile ambalo nimenena masaa haya, give every person that heard this word to decide today to make a strong decision of following you without looking back. And as we imitate your character, Father, we pray that we shall never be ashamed. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen, amen. Be blessed.